Katika tukio la nadra, mke wa Rais Abdul Latif Rashidi wa Irani amejitokeza hadharani kupinga uwezekano wote wa wapiganaji wa Kikurdi kuishambulia Irani. Shanazi Ibrahim Ahmed, ambaye mwenyewe ni Mkurdi, ameandika kupitia mtandao wa X ya kwamba Wakurdi waachwe kuhusishwa na vita visivyo kwa vyao, akisema wao si bunduki za kukodisha. Mke huyo wa rais wa Iraki amesema Wakurdi huwa wanakumbukwa pale tu nguvu na muhanga wao unapohitajika, lakini haiwezekani tena kutumika kama chombo cha mataifa yenye nguvu duniani. Kauli ya Shanazi Ibrahim inakuja huku kukiwa na ripoti ya kwamba Rais Donald Trump wa Marekani amekuwa akiwahusisha Wakurdi kuingia vita vya ardhini dhidi ya Irani. Trump anaripotiwa kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na viongozi kadha wa Kikurdi akiwaahidi uungwaji wa mkono. Shanazi amekumbusha kwamba kwenye vita vya Ghuba kwa mwaka 1990 mpaka mwaka 1991, rais wa wakati huo wa Marekani George Bush aliwataka Wakurdi wapambane na Rais Saddam Hussein wa Iraki, lakini kisha walitekelezwa na matokeo yake makumi kwa maelfu waliuawa. Hali kama hiyo ilitokea kwa Wakurdi wa Syria waliokuwa bega kwa bega na Marekani dhidi ya kundi linalojiita Dola ya Kiislamu, lakini mara baada ya utawala wa Bashar al kuanguka, nao walitupwa mkono.